Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz hashuki leo wala kesho kimuziki. Sio kauli yangu mimi, ni maneno aliyazungumza Babutale baada ya mwamba huyu kutokea hapa Afrika Mashariki kuweka historia huko kwenye nchi ya watu, na maanisha Gambia. As you know, Disemba 18 Diamond Platnumz amefanya maajabu pale kwenye dimba la Uhuru huko Gambia. Amefanya maajabu makubwa kweli kweli. Hii ni baada ya kuisimamisha nchi kwa muda, nchi hiyo kwa muda kwa show kali kabisa aliyoifanya ndani ya viunga hivyo. Watu walijaa na kufurika kwelikweli katika uwanja huo wa wazi. As you know, huwa ni bingwa wa kujaza viwanja vya wazi kama hivyo. Lakini mbali na hilo pia watu kwa hisia, sasa warembo walimwaga machozi, huku wakulungwa wengine wakionyesha tatu zao ambazo wamemchora Diamond pamoja na kutandika mashati, kumaanisha kwamba wanamkubali huyo mwamba kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ni mtoto wetu wa nyumbani kabisa. Kuna baadhi ya watu pengine najua kabisa katika hii industry kuna baadhi ya watu wengine ni mashabiki, wengine ni wasanii, wengine ni managers, wengine ni music industry experts, wengine ni vyovyote vile walivyo kwenye industry, wanatamani sana pengine Diamond Platnumz ashuke leo au kesho kimuziki. Babutale anakuambia kwamba huyu mwamba hashuki. Naomba nirudie tena kauli ambayo Babutale amezungumza baada ya Diamond Platnumz kuweka historia huko Gambia. Anakuambia kwamba huyu mwamba hashuki. Kwa hiyo kama ulikuwa umekaa ukisubiria pengine Diamond Platnumz anaweza kushuka kesho au kesho kutwa, basi Babutale anakuambia kwamba huyu mwamba hashuki, naendelea kufanya shughuli zako nyingine. Jamani, sio maneno ya kwangu mimi Middlesimba, hapana. Ni maneno ya Babutale. As I told you before, siku ya tarehe 18 Diamond Platnumz alifanya yake huko Gambia, na tumeshuhudia baadhi ya mashabiki kutokea huko huko Gambia wakiwa wamechora tattoo katika vifua vyao. Kuna shabiki mmoja alikuwa amechora tattoo kwenye kifua chake, lakini pia wadada walikuwa wanamlilia Diamond Platnumz baada ya Diamond kutumbuiza ngoma kadha wa kadha. Sasa The One ile nilishuhudia wadada wakilia na kumwaga machozi. Hiyo clip imeonekana kupostiwa na watu wengi sana, sasa mashabiki wa mziki kutokea hapa Afrika Mashariki. Na Babutale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hiyo clip, alafu akaandika ujumbe ufuatao. Amesema kwamba tujitahidi kukuza mziki. Narudia tena, ye point yake ni hii kwamba tujitahidi kukuza mziki, huyu mwamba hashuki. Alafu akaweka hashtag malengo, hashtag nyingine akasema Godfather tag, akamtag Diamond Platnumz. Kwa hiyo point yake kubwa ni kwamba tujitahidi jamani kukuza mziki wetu, na maanisha wasanii wengine pia wajitahidi kukuza mziki wao, waende huko wajaze, waliliwe kama hivyo ambavyo mwamba huyo ameliliwa. Lakini kutegemea au kusubiria huyu mwamba ashuke kimuziki, huyu mwamba hashuki. Ni maneno ya mbunge huyo wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, lakini pia kiongozi wa record label ya Wasafi, lakini pia ni moja kati ya managers wa Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa watu kwenye comments, kuna baadhi ya watu wakaungana naye wakasema kwamba kweli kabisa huyu mwamba hashuki, lakini pia kuna baadhi ya watu wakadai kwamba atashuka tu. As you know, kuna mashabiki pia wasanii wengine, lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanahoji we ni nani mpaka unasema huyo mwamba hawezi kushuka. Naomba nianze kukusomea maoni ya wadau wawili watatu. Mfano huyu anaitwa, kabla sijakuwekea clips zile za Diamond Platnumz balaa lake alilofanya kule Gambia, nitakuwekea hapa utazame kwa kina zaidi. Anaitwa Shadrack Masebela, anasema kwamba Mungu ampe maisha marefu na mafanikio zaidi Diamond. Anaitwa Emmanuel nani huyu, anasema kwamba sisi hatutaki hashuke kimuziki. Anaitwa Zaina nani huyu, anasema kwamba kwani yeye ni nani, ni Mungu au? So anahoji kwani Diamond ni nani hata asishuke kimuziki. Anaitwa Karim Hussein anasema kwamba itabaki kuwa ukweli tu kwamba Diamond Platnumz ndio icon ya Tanzania, hana mpinzani jamani. Anaitwa Emmanuel Kaseke anasema kwamba bosi, sio kwamba hilo hawajui, wanajua sana, ila kuna kipindi wale haters wanajifariji tu. Mtu unapanda jukwaa la Koma Concert alafu unasema we mkubwa. Anaitwa Musa Nane anasema kwamba kila aliyekuwa juu ipo siku atashuka. Anaitwa Harun Simba anasema kwamba wakae wakilijua hilo kabisa. Anaitwa Transido Nani anasema kwamba aliyepewa kapewa, we have to know that, akamtag Babutale. Ndilimwe anasema kwamba wale makabwili waache kujifananisha na Diamond.
Anaitwa Modesta Platnumz anasema kwamba habari ndiyo hiyo. Anaitwa Khalid anasema kwamba wamejaribu kuungana si chini ya mara 10. Media nazo zimeungana mara kibao ili mradi tu jamaa ashuke, lakini wamefeli. Kusema ukweli, aliyepewa kapewa tu. Kushuka kwa ujamaa labda Mungu amuhitaji mja wake, ila kwa binadamu kumshusha DIAMOND ni ngumu mno. Sasa hivi kila chocho ni unachezaje, mpaka watoto wadogo ndo nyimbo yao pendwa. Allah ampe maisha marefu yenye neema tele, azidi kuwapa pia maisha marefu maadui zake, ili wazidi kuona wema wako ukizidi kumuinua kila siku DIAMOND. Kuhusu swala la kushuka kimuziki, unajua DIAMOND kitu ambacho amekiwin katika hii industry ni kujitengenezea mizizi mirefu kwelikweli ambayo imemwezesha kumshikilia mpaka leo hii hapo alipo. So sidhani kama kuna mtu kawaida tu hivi anaweza akamshusha DIAMOND, iwe kwa maneno machafu, kumharibia brand na vitu vingine vya kawaida vya hapa na pale. Labda Mungu aamue hilo. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuamua amshushe mtu au ampandishe mtu, lakini kwa hila tu na chuki za hapa na pale sidhani kama zinaweza kumshusha DIAMOND. Ana mashabiki wengi sana. Hivi unajua asilimia kubwa sana ya mashabiki wa muziki hapa Afrika Mashariki, tuseme asilimia kama 50 hivi wanaweza wakawa mashabiki wa WCB, afu mashabiki wengine ndo wanagawana gawana. Right now industry inazidi kukua, wasanii wengine wanazidi kujitengenezea empire, lakini huyo mwamba ametengeneza mashabiki wake wengi sana kwa muda mrefu aliokuwepo kwenye industry. So kumshusha kwa maneno au chuki za hapa na pale sidhani kama inawezekana. Maoni yako kwako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.